Ya kutoka nyumbani, bismillah, kisha tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, bismika allahumma kharajna wa anta kharajtana, allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au ujhala alayya. Inshallah bitawfiq. Insha Allah taala, ukiomba dua hii iko wanazuoni watuambia kwamba ukiwa umekwenda kutaka jambo kwa mtu ukaisoma ile aya, aya yenyewe iko kwenye surati Yusuf, yasema illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Yasemaje ile aya? Aya qabla awaluha falamma dakhalu min haythu amarahum abuhum anhum illa hajata fi nafsi Yaquba. Ukifika hapo wewe ndo ingia, maana yake ilobakia ni nini? Qadaha. Iko aya ngapi? Aya kama aya ha? Aya 68 katika surati Yusuf izenge, lakini usisome aya kwa ajili ya kazi, soma aya kwa ajili ya Qur'ani. Lakini ni moja katika baadhi ya mujarabati, ukisoma inshallah Mwenyezi Mungu akujalia lile ulitakalo ukalipata. Naam. Min ladunka rahma, tupe kutoka kwako wewe tu rahma. Wa hayyi lana, utuandalie sisi min amrina, kwenye jambo letu. Utie nia lile jambo gani? Rashada, uongofu. Uongofu mawili, kuipata kama ni khairi yako na kuikosa kama ni khairi yako kuikosa. Sikula kupata ni khairi. Ndio ule mmoja akasema, ukimwona mtu hayui tofauti ya tatu mara moja na moja mara tatu, basi jue huyo hajui maana. Sijui mwajua kuna tofauti ya tatu mara moja na moja, zinao tofauti hazina? Unajua tofauti yake? Tatu mara moja na moja mara tatu, tofauti si tofauti? Tofauti? Hazina tofauti? Ukitaka kujua tofauti ni pale unapopewa msahala kula moja mara tatu, nenda kale mara tatu. Utajua tofauti ya tatu mara moja na moja mara tatu. Si umeambiwa ule umepewa msahala ule moja mara ngapi? Wenda kale tatu mara moja, ndio utajua tofauti yake hapo iko wapi baina tatu mara moja na moja mara. Haya, naam, liko swala?